Mama, we ni mama, yaani yule ana umri mkubwa sana yani, alafu na mtoto wako kashakuwa mtu mzima, unapigaje picha za uchi? Na kati ile ni stara ya kwako wewe na mume wako ndani. Wewe unapiga picha za uchi, unaziweka tena una mkwe. Kwa hiyo unataka yule mkwe aone nini pale kwako yani kama mama mkwe? Unajua ile maisha ya Paula, Kajala, Marioo, yani kwanza mzazi hawezi kuvaa chupi mbele ya mkwe. Watanzania hatuna desturi hiyo kwanza. Mimi nafikiri wanaishi kinafiki. Kwa sababu hakuona picha nyingine za kuposti mpaka posti picha ambayo inamuonyesha mwenzake maungo yote yani. Kwa hiyo ina maana anamsambazia watu waone jinsi yule dada ambavyo akili yake haiko sawa. Unajua pia kuna vitu vinaitwa afya ya akili.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Karibu kwenye wakati mwingine tena wa kuweza kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Aggy Baby, expensive baby. Wanasema moja kati ya mwanamke wa gharama sana Tanzania. Kutoka kwake, lakini na wadau mbalimbali kwenye maisha yake na vile ambavyo anaonekana. Tumepita bwana Carrymastory TV hapa kupiga naye story mbili tatu kuhusu yale ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye maisha yake ya kisanaa na maisha yake ya kawaida. Kuna mengi sana ambayo utaenjoy sana kuifuatilia interview hii na kile ambacho tutakizungumza. Aggy, uko poa mama?
Niko poa kabisa.
Mungu anasaidia.
Yeah, I'm good.
Tambo kidogo.
I know.
Wanasema ukiwa na pesa unazidi kunawili. Naona hata mimi mzigo unaongezeka, tunaona kwenye akaunti itakuwa
Of course. Mimi nafanya kazi, najishughulisha. So lazima maisha yangu yapande.
kila kukicha.
Yeah. Kila siku.
Sio kwamba ashapata sponsor.
Hapana. Hamna sponsor, hapa ni kazi.
Hajapatikana.
No.
Yule kutoa milioni 200 bado haja.
Wale wapo, yani wapo wengi, lakini sasa kwenye kuchagua hapo ndo ina muda mrefu, yani lazima niwafanyie interview. So sijapata muda wa kuwafanyia interview.
Yaani mwanaume akikwambia anakutaka na yupo tayari labda kukuoa au kukugalamikia, kuna interview inabidi apate.
Yes, interview lazima. Pamoja kwamba una hizo milioni 500, lakini lazima nikufanyie interview nione unaweza vile vitu vyangu vingine ninavyovitaka. Yeah.
Maswali matatu ya haraka haraka kwenye interview yako huwa ni yapi kwa mwanaume ambaye anakutaka?
Una kiasi gani kwenye akaunti yako kuacha milioni 500 ambazo utanipa? Hilo swali la kwanza lazima, hilo ndo naanza nalo. La pili, je, ukiwa na mimi unaweza kunifulia, kunipikia, kufanya shughuli zangu? Swali la pili. Swali la tatu, sihitaji kuzaa. Kama anaweza kunioa basi hakuna watoto. Hayo ndo maswali yangu matatu ya haraka haraka.
Yaani upo tayari kuolewa lakini huhitaji kupata mtoto ndani ya ndoa.
Hapana. Hiyo ni kosti nyingine. Inaitaka nimzalie na maana lazima nilipie. Alipe pesa nyingine kwa ajili ya mimi kumzalia mtoto. Yeah.
Aggy huyo.
Yes.
Mwanamke wa gharama sana. Aggy bwana, mara ya mwisho nakumbuka tulipiga story, lakini pia ulifanya baadhi ya interviews na kuna baadhi ya vitu ukawa unavizungumza. Moja kati ya story ambayo wewe pia ulitia neno lako ni maisha ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula, na kwenye maisha mapya ambao wako nayo ya Paula kuwa na Marioo na sometime kama familia wanakuwa pamoja, yani Kajala, Paula, Marioo. Ulitia neno pia, comments za watu zikawa ni tofauti sana kwamba kwa nini mnajishobokesha sana kwenye maisha ya Kajala na mwanae, hamuachi wakaendelea na maisha yao. Nadhani utakuwa umekutana na his comment pia. Wewe bado una misimamo yako ile ya kumshauri Kajala kwenye yale maisha walionayo, au walimwengu wale walioyazungumza unawafuata sasa kwamba unaachana na maisha yao?
Unajua kumzungumzia Kajala actually ni kitu cha kawaida kwa sababu ana maisha fulani sio ya Kitanzania. Unajua ile maisha ya Paula, Kajala, Marioo, yani kwanza mzazi hawezi kuvaa chupi mbele ya mkwe. Watanzania hatuna desturi hiyo kwanza. Alafu ana maisha fulani ambayo Watanzania sisi hatuishi na sio tamaduni zetu. Kwa hiyo kuona vile vitu ni lazima tuvizungumzie, tuvikataze. Labda kama Kajala aseme yeye sio Mtanzania, hapo tutaacha kuongea. Lakini kama yeye ni Mtanzania na tunaona kwamba anapotosha jamii, anapotosha jinsi watu wanatakiwa wamuone yeye kama msanii, lazima tuongee. Yeah.
Anapotosha jamii Kajala kwa jinsi ambavyo anaishi maisha anayoyaishi.
Yes, sana tena. Anapotosha kwa sababu mama, we ni mama. Yaani yule ana umri mkubwa sana yani. Alafu na mtoto wako kashakuwa mtu mzima. Unapigaje picha za uchi?
Na kati ile ni stara ya kwako wewe na mume wako ndani. Wewe unapiga picha za uchi, unaziweka tena una mkwe. Kwa hiyo unataka yule mkwe aone nini pale kwako, yani kama mama mkwe. Kwa hiyo zile sio tamaduni zetu sisi wa Tanzania. Tunataka tuongee ili tuvunje hivyo utamaduni ambao yeye anauonyesha. Dada ahame nchi. Yeah.
Aunty Ezekiel alichukua ile picha ya Kajala akaiposti kwenye Instagram yake, akasema amevutiwa sana na ile picha na kilichomfanya aiposti ni kutaka kuwaonyesha watu kwamba mabibi wako vizuri. Yaani mabibi wanazeeka vizuri, wako vizuri. Comment yako ni ipi kwenye hili?
Mimi nafikiri wanaishi kinafiki. Kwa sababu hakuona picha nyingine za kuposti mpaka posti picha ambayo inamuonyesha mwenzake maungo yote yani. Kwa hiyo ina maana anamsambazia watu waone jinsi yule dada ambavyo akili yake haiko sawa. Unajua pia kuna vitu vinaitwa afya ya akili eh? Kwa sababu huwezi posti picha ambayo binadamu sisi wa Tanzania sio desturi. Alafu ukaacha kuposti picha nyingine ambazo yeye amevaa vizuri amependeza. Kwa hiyo wanaishi kinafiki. Sioni kama kuna mapenzi kati yao wawili.
Sawa bana, Aggy ni mmoja ya mwanamke ambaye anatumia pesa nyingi sana kwenye kujihudumia na kujiweka sawa. Kwa wakati tunafanya interview hii, nataka pia nifahamu mtoko ambao unaonekana mbele ya kamera ya Carrymastory TV leo. Naona kuna glasi hiyo, kuna heleni, kuna saa mkononi. Tunaweza tukawasanua pamoja, pengine watazamaji wetu wakajua Aggy Baby mtoko wa leo umekosti kama shilingi ngapi? Tuanzie kwenye hii saa, hebu inyanyue hivi kidogo waione vizuri. Bwana kameramani, unaipata vizuri hii saa kabisa, waione. Hii saa imekosti kama shilingi ngapi?
Sijui nikwambieje, hii saa actually sio ya hapa. Wakati mimi nanunua, nilinunua UK, sio hapa. Hapa Tanzania sijaziona sana. Kwa mimi UK nilinunua kama dola 2,000.
Dola 2,000.
Yes. Kwa Tanzania sijaziona actually. Kwa hiyo kwa Tanzania sijui kusema shilingi ngapi, lakini dola 2,000.
Dola 2,000 ni kama milioni 4 hivi na pointi.
Yeah.
Nice.
Yeah, inawezekana.
Kwa UK umechukua dola 2,000.
Yes.
Na miwani?
Unajua miwani yangu ilikuja package. Miwani yangu pamoja na AirPods zangu. Zote set. Nilinunua kama let's say dola 7,000. Dola 7,500, dola 7,600 actually.
Aggy huwa hanunui kitu Tanzania.
No, hata hizi sikununua Tanzania. Hizi nilinunua Canada. Yes. Hazipo hata Tanzania hazijafika pia. Yeah.
Kwa hiyo miwani aliyovaa Aggy Tanzania inawezekana haipo kabisa.
Haipo.
Hey.
Haipo. Yaani kama kuna mtu ameona glass kama hizi, naomba ni Yes.
Unaweza kuizungusha hivi wakawa wanaiona.
Yaani naomba anipostie na anitag. Yaani mimi niko tayari kumpa zawadi. Yes.
Awe anauza awe ni ya kwake anavaa.
Awe anauza, awe ya kwake anavaa, akiwa na miwani kama hii, basi anitag, mimi natoa zawadi. Yes.
Kuna pochi hapa naiona ambayo imematch na t-shirt. Nikajiuliza hii nayo itakuwa imenunuliwa na t-shirt au ipoje? Unaweza ukaishika ukaiona pia vizuri pochi yetu.
Yeah.
Hii yenyewe imekosti kama shilingi
Hii ni dola 3,000 tu. Sio hela nyingi.
Dola 3,000.
Yeah.
Kama milioni 6.
Yeah, milioni 6 na something hivi. Yeah.
Mwanamke wa gharama sana Aggy.
Of course. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Bado huna mipango yoyote ya kuolewa kwa sasa hivi? Wanasema umri unaenda.
Au unajua shida sio kuolewa. As I say, shida ni interview. Watu wa kunioa wapo, lakini huo muda wa kuwafanyia interview ndo sina. Yeah.
Booking wanafanya sana za kutaka jimbo.
Exactly. Yaani booking ni nyingi sana, lakini sasa wako wengi mpaka nachoka kuanza kuweka appointment ya kuweza kukutana nao. Yeah.
Sawa bwana Aggy, tumezungumza mengi dada yangu, kuna mengi ambayo natamani tuzungumze pia. Maswala ya kizushi kidogo kama mawili hivi. Nakumbuka mara ya mwisho wakati tumefanya interview umeniambia ume graduate degree, the masters ya ilikuwa ya nini vile?
Business administration.
Business administration.
Yeah.
Kwenye ku graduate huko masters najua Kiingereza kitakuwa kinapanda vizuri kabisa. Na maswali mawili ambayo nitataka unipatie majibu yake. Wanasema dagaa. Hivi dagaa kwa Kiingereza wanaitwaje?
Dagaa.
Okay. Small fish.
Small fish.
Yeah.
Dagaa wale, ni samaki wadogo.
Yeah.
Small fish.
Exactly. Yeah.
Dagaa ni small fish kwa Kiingereza.
Yes.
Mkojo umenibana sana. Unataka kuniambia hiyo kauli kwa Kiingereza? Utaniambia?
Okay. Mkojo umenibana. Okay. Urine block me. Yeah.
Urine broke.
Yeah.
Yaani mkojo umekubana sana, unataka unielezee hiyo sentence kwa Kiingereza, utaniambia urine?
Urine broke me. Yeah.
Yaani mkojo umekubana.
Exactly. Mkojo
Urine
broke me.
Urine broke me.
Yeah.
Mtazamaji wa Carrymastory TV, nimemuuliza Aggy maswali mawili ya kizushi ambayo wewe pia una nafasi ya kucomment kwamba yupo sahihi. Dagaa kwa Kiingereza umeniambia wanaitwa Small fish.
Small fish.
Mkojo umenibana sana kwa Kiingereza tunasemaje?
Urine broke me.
Mkojo umenibana sana. Urine broke.
Yeah.
Aggy Baby.
Yeah.
Mwanamke wa gharama sana. Aggy bwana ni msanii wa muziki lakini pia ni mwigizaji. Uliachia project za wimbo hapo katikati, audio nimeona. Video hatujapata muda mrefu. Tatizo liko wapi?
Hakuna tatizo, ila management yangu ndo ambayo iko ilinipa muda kidogo kwa kuniambia kuwa tutatoa, lakini tutatoa sasa hivi kwa mfumo wa album. Nimeshatoa single nyingi, single, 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 lakini this time Aggy Baby anatakiwa aje na album. Kwa hiyo management yangu inajipanga mimi kuja na ujio mpya kwa ajili ya kutoa album, na vile vile nimeshirikisha wasanii wengi sana ambao hawako Tanzania, nje ya Tanzania. Kwa hiyo soon video inakuja, lakini kwenye mfumo wa album. Sitoi video ya nyimbo moja. Zitatoka video za nyimbo tofauti tofauti. Yes.
Nimeambiwa pia una collab na Ayra Starr kutoka Nigeria.
Yeah, ipo. Ndio ipo kwenye mfumo wa album.
Ayra Starr kutoka Nigeria.
Yeah, mpaka Tems.
Tems pia umefanya.
Yes, nimefanya na Tems pia.
Hongera sana.
Asante.
Sawa bwana Aggy, tuna mengi sana huwa ya kuzungumza. Tukisema tuzungumze yote huwa hatumalizi. Mimi nikushukuru dadangu kwa time yako, lakini plani na mkao sasa ni wale mashabiki zako sasa wakaeje, yani ili waweze kufuatilia zile YouTube channel na social media zingine za kwako.
Actually wote fans wa Aggy Baby wajiandae kumpokea msanii wao, kupokea album ambayo itakuwa na nyimbo 12, ambazo katika hizo nyimbo 12 nimewashirikisha wasanii wa nje ya Tanzania na wapo ambao wako ndani ya Tanzania ambao ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo soon management yangu itatoa tamko. Meneja wangu Jamal Jenel atatoa tamko kwa sababu ya albamu yangu itatoka lini, tarehe ngapi na itafanyika wapi, kwa sababu nitafanya launching. Kwa hiyo wakae waendelee kunifuatilia kwenye pages zangu, Instagram zangu, pia waendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, waendelee kupata nyimbo nzuri na vitu vingi vizuri vinakuja. Yeah.
Nashukuru kwa time yako.
Asante sana.
Cha msingi sana unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Carrymastory TV. Chini hapo kuna alama ya maandishi mekundu yameandikwa subscribe, ukabonyeza alama ya kengele, ukawa unaenda sawa na kupata zile updates zote ambazo zina drop hapa. Mimi naitwa Isco Mswazi, nilikuwa na Danson nyuma ya kamera.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.